Ni magari ya ambulensi yakiwakimbiza majeruhi hospitalini muda mfupi baada ya shambulizi hili kutokea. Watu wasiojulikana wakitekeleza shambulizi la guruneti kwenye kanisa la Kianglikana la St Polycarp lililo mtaa wa Juja Road, eneo la Pangani hapa Nairobi. Yadaiwa shambulizi hili lilitokea mwendo wa saa 4:30 wakati kikundi cha watoto wapatao 40 walikuwa wamekongamana kuhudhuria ibada ya Sunday School kama kawaida yao. Watu fulani walionekana wakirusha guruneti hilo kwenye paa la darasa moja la kanisa hilo ambako watoto hao walikuwa wakiendelea na ibada.
Sasa vile tulikuwa ndani ya Sunday school, venye nikasikia explosion, venye explosion ili explode, mi nikasikia uchungu kichwa, nikagongwa na mbao. Ndio ile gate ya pale ilikuwa imefunguliwa na pale kuna askari mmoja alikuwa anaongea na watoto wawili Waislamu.
We normally have so many classes. So that was the class where the age of class 2 to class 4 they normally attend. But the class 6 and the other classes, they were in other different rooms. So only those who were in that particular class, which is allowed age 8 or 6 to 8 there, they are the ones who are there.
Picha za paa hili zikidhihirisha uzito wa guruneti hilo ambalo limesababisha kukatizwa ghafla kwa maisha ya mtoto mmoja na kuwajeruhi watoto wengine 7 na mwalimu wao.
It is like the bomb was thrown from the rooftop. You have seen on the other side. Yeah, that is the fact we have so far.
Muda mfupi baada ya shambulizi hili, eneo la mkasa likawekwa kizuizi, huku maafisa wa polisi wa kawaida na wenzao wa GSU wakiimarisha ulinzi kuwezesha ushahidi kukusanywa. Wanaoishi karibu na kanisa hili wakisalia kujifungia majumbani mwao na kufuatilia matukio kisirisiri kwa kuchungulia. Wengine wakipanda juu ya paa za nyumba ili mradi kufanikiwa kupata fursa ya kushuhudia kwa macho kilichokuwa kinaendelea. Ndani ya kanisa lenyewe, hali ikionyesha wazi namna watoto wasio na hatia walivyojikuta taabani na kuchanganyikiwa wasijue pa kukimbilia wala kujificha.
Uwape nafuu haraka na uwaponye kwa utukufu wa jina lako. Mtoto huyo naye ambaye ameaga, tunaomba kwamba utapatia wazazi nguvu ya kustahimili hata wakati nasi wote kama jamii ya Polycarp na jamii yote ya waskofu wetu tunaomba utusaidie.
Uhalifu ambao umelaaniwa mno na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa eneo hili Margaret Wanjiru.
Langu ni kusema haiwezi kuwa makanisa zinashambuliwa hivyo, alafu wenye ambao wanashambuliwa hawashikwi. Sasa ni wakati ambapo serikali inafaa kujua ni akina nani wanatenda haya mambo ambao ni mambo ya uaji, wanaua watu, wanaharibu mali ya kanisa, na hiyo kusema ukweli hatutaitikia.
Watu watatu waliopatikana wakinasa picha za mkasa huu walitiwa mbaroni kwa kushukiwa kuhusika, ingawa uchunguzi bado haujabaini ukweli. Kukawa na kizaazaa ingawa kwa muda mfupi pale kikundi cha vijana kilipoanzisha rabsha na kuanza kuharibu mali, kulalamikia kudorora kwa usalama, hali ambayo imesababisha kushuhudiwa kwa shambulizi kama hili. Kwenye hospitali ya kibinafsi ya Radiant, familia za waliojeruhiwa kwenye mkasa huu zilikita kambi kujua wanavyoendelea wapendwa wao waliokimbizwa hapa kwa matibabu. Kwenye hospitali kuu ya Kenyatta walikosafirishwa majeruhi baadaye, madaktari na wauguzi walipata kibarua cha ziada cha kuokoa maisha. Jumla ya majeruhi 7 walifikishwa hapa wakiwa na majeraha mabaya kwenye viungo tofauti tofauti vya mwili. Si mara ya kwanza kwa waumini kanisani kushuhudia shambulizi la kigaidi namna ilivyoshuhudiwa hii leo. Shambulizi linalojiri siku tatu tu baada ya wanajeshi wa Kenya na wenzao wa Somalia kuripotiwa kuuteka mji wa Kismayu inayoaminika kuwa ngome kuu ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka mtaa wa Pangani, Nairobi.